Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawaida ya Waislamu wanahusiana kumcha Mwenyezi Mungu katika mijumuiko yao mbalimbali. Na mimi nichukua nafasi hiyo kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzungumzaji wetu wa kwanza amezungumza jambo kubwa, jambo la swala, ubora wake, umuhimu wake, lakini pia akazungumzia sababu ambazo zinapelekea kuizembea swala, kuiona ni ya kawaida, kutokuipa umuhimu. Kwetu sisi ni jambo moja tu, kuyabeba na kuyafanyia kazi, basi hatuna zaidi ya hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi ambao mna sifa ya imani, ingieni katika Uislamu kamili kamili. Usiingie mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, ingia rasmi, ijulikane upo ndani ya Uislamu. Usiingie katika Uislamu kwa majaribu, kuangalia. Ingia kamili, yote ambayo yapo ndani ya ule Uislamu yafanyia kazi, na katika hayo ni ibada ya swala. Mwenyezi Mungu akasema, wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyenendo au mienendo ya shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani ni adui aliye wazi, alitangazwa hivyo tokea baba yetu Adamu alayhi salam, ni adui yetu, lakini sisi tumemgeuza, amekuwa rafiki yetu. Muislamu kwenye jambo la dini anakuwa mzito mno kuliko kwenye jambo la upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu sheitani anatupambia mabaya tukayaona mazuri, akatuonyesha yale mazuri yakawa magumu. Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna sifa ya imani, malakum, mna nini? Idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum, mnapoambiwa tokeni nendeni katika njia ya Mwenyezi Mungu mnakuwa wazito. Kwa nini mnakuwa wazito? Aradhitum bil hayati dunya, je, mmeridhika mno na maisha ya dunia? Min al-akhirah, kuliko akhira. Akasema hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo sana. Kwa hiyo ibada ya swala tuibebe, tuipokee, tuwe tayari kuifanyia kazi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, takumbushia sisi kama Waislamu au wanadamu tujiulize swali, kwa nini tupo duniani? Kwa nini Mwenyezi Mungu alituumba akatuweka katika hii dunia? Wangapi au vitu vingapi vimeumbwa na Mwenyezi Mungu? Wapo wanadamu, wapo majini, wapo wanyama mbalimbali, wapo wadudu wa aina mbalimbali. Kwa nini mwanadamu akabebeshwa Qur'an? Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard, tulipa amana hii ya Qur'ani mbingu na ardhi. Fa abaina yahmilnaha, zikagoma kuibeba. Wa hamalaha al-insanu, mwanadamu akaibeba. Kwa nini sisi wanadamu? Hayo ni malengo ya Mwenyezi Mungu kutuumba, kutuweka katika hii dunia kwa jambo moja tu, Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wanadamu isipokuwa lengo wapate kuniabudu. Hatukuumbwa kwa lengo la kilimo. Kilimo ni sababu tu ya kutupa riziki, lakini riziki yenyewe anaitoa Mwenyezi Mungu ili turudi tufanye ibada vizuri kwa utulivu. Hatukuumbwa kwa lengo la kufanya biashara. Biashara ni sababu tu. Hatukuumbwa kwa lengo la ufugaji na mengineyo. Mwenyezi Mungu amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa lengo waniabudu. Je, tunafanya ibada ipasavyo? Kama hii swala ambayo tumeelekezwa sasa hivi tunaifanya ipasavyo? Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuifanye hivyo, na mengi mengi mengineyo ambayo tumeamrishwa. Je, tunaiendea sawasawa ipasavyo? Lakini kubwa zaidi, huu Uislamu ni jukumu la nani kuendeleza, kusimamia, kutumikia, kuangalia? Ni jukumu la nani? Sio jukumu la Mwenyezi Mungu, letu sisi kama wanadamu. Kwa swali lingine la kujiuliza, man lilislami illa nakun nahnu, ni nani wa kusimamia Uislamu kama sio sisi? Nani atauhami Uislamu kama sio sisi? Leo hii mwanamume na mwanamke wanaoana, wanafikiria wapate watoto, lakini mume kama kiongozi anahakikisha mke yule anakula, anavaa, anapata kile ambacho anachokitamani maisha yake kila siku. Pakipatikana watoto, jukumu lile la baba na wazazi kwa pamoja linahamia kwa mtoto. Baba anamfikiria mtoto, mama anamfikiria mtoto. Wakati mwingine wakaacha kula kwa sababu ya mtoto wao, wakati mwingine usingizi ukawatoka kwa sababu ya mtoto wao. Wanamsimamia kwa juhudi kubwa, wanamsimamia kwa gharama mbalimbali. Tunaona miezi kama hii au mwezi kama huu wazazi wanavyohangaika kuwahangaikia watoto wao ambao wako darasa la saba mwaka huu, hakuna kulala hadi mwezi wa 10, ambao wako form 4 watoto wao watahangaika hadi mwezi wa 11, walio form 2 hadi mwezi wa 11 hivyo hivyo, kwamba wanawahudumia ipasavyo wafanikiwe kwenye malengo yao. Lakini wakati huo huo Waislamu wala hatufikirii huu Uislamu wenyewe unanihitaji mimi kwa kiasi gani? Uislamu hauna baba, hauna mama, hauna ndugu. Baba ni wewe na mimi, mama ni wewe na mimi, ndugu zake ni wewe na mimi. Tuhakikishe kwamba Uislamu unasimama kama tunavyohangaikia watoto wetu au watoto kuhangaikia wazazi wao. Anakosa raha mzazi kwa sababu hana raha, mtoto anakosa raha kwa sababu ya mtoto wake hana raha, na sisi tukose raha kwa sababu ya Uislamu haujapata huduma ipasavyo. Kwa hiyo tujiulize, man lilislami illa nakun nahnu, ni nani kwa ajili ya kuhami, kusimamia, kudumisha Uislamu kama sio sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ridwanullahi alaihim, baadhi yao walifikwa na umauti kwa sababu ya Uislamu, baadhi yao walipata majeraha kwa sababu ya Uislamu, baadhi yao mali zao zilipotea kwa ajili ya Uislamu.
Baadhi yao walitengana, mke na mume au baba na mtoto, kwa ajili ya Uislamu. Siko tayari kwa jambo lingine lolote, najali Uislamu upate nguvu. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anashindwa kuhudumia Uislamu, tumekabidhiwa. Na ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu kamili kamili. Na ndivyo walivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ridwanullahi alaihim. Historia inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa pangoni peke yake. Hakujua kwamba leo naenda pangoni nitapewa utume, hakujua hivyo. Alikuwa na desturi ya kwenda pangoni. Mwanzo akienda kila mwezi siku mbili tatu, siku moja, lakini kila siku zikienda na umri wake ikawa ule muda wa pangoni unaongezeka hadi ilipofikia kipindi cha kupewa utume. Akiwa pangoni akaijiwa na malaku au na malaika Jibril alayhi salam, akamwambia iqra, soma. Kwanza yuko pangoni peke yake, anatokewa na Jibril ghafla, na sio mtu aliyekuja aseme hodi, nani upo ndani, mi mgeni wako, azungumze ili angalau ajisikie ahueni. Kaja ghafla tu, mwambie iqra, soma. Mtume akasema ana biqari, sijui kusoma. Iqra mara ya pili, Mtume akasema ma ana biqari. Mara ya tatu akambana kidogo, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Mtume akatangazwa kwamba ni mtume nabiyun. Kwa mazingira yale hakuendelea tena kukaa pale, alitishika akaogopa, haraka haraka kuwahi nyumbani. Hadi nyumbani kwa mkewe Bi Khadija radhiallahu anha, akamuona Mtume ana wasiwasi, ana hofu, muoga, nini shida? Akadhani labda mtu ana homa na nini, akamfunika angalau apata ahueni fulani. Wapi? Akamwambia nitakupeleka kwa babu yangu mzee Waraka ibnu Naufal. Lakini alimweleza kwamba nikiwa pangoni amenijia, kwa alivyomwona alimwona ni mtu, akaniambia nisome, nikashindwa, akanibana, kwa hiyo akanitisha, nikaogopa. Kwa hiyo Khadija akashindwa kutoa tafsiri ni nini, ndo akamwambia nitakupeleka kwa mzee Waraka ibn Naufal. Ni mzee mtu mzima, ameona mengi. Lakini Khadija radhiallahu anha kwa tukio lile, na akijua huyu ni mume wangu, akawa tayari kusaidiana naye kujua shida, tatizo ni nini, akawa yuko tayari. Lakini akiwa bado hawajaondoka, anarudi tena malak Jibril alayhi salam, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Akaja kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akapewa utume. Mara ya pili, ya ayuhal mudaththir, ewe uliojifunika, qum, simama, faandhir, uwaonye watu. Hapa anatangazwa rasmi kuwa rasul, afikishe ujumbe kwa watu. Walipoenda kwa mzee Waraka akapewa maelezo. Mzee Waraka akamwambia huyo aliyekujia anaitwa Annamus, kwa lugha ya Kibrania Annamus ni malak, Ambaye anawaijia mitume. Kwa maana hiyo na wewe tayari ni mtume. Mzee Waraka anampa taarifa hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo na wewe ni mtume. Sasa ujiandae kwa mambo yafuatayo. Hao waliokuwa kabla yako waliojiwa na huyu malak wakapewa utume, hawakuishi vizuri na watu wao katika miji yao. Kwa hiyo na wewe ujiandae kuto kuishi vizuri na watu wako katika mji wako, kwa sababu hawatokukubali. Kuna lugha ile tunaitumia huku, nabii hakubaliki kwao, na mtume lilimpata hilo. Lakini mzee Waraka akamwahidi kwamba katika alomwambia, alimwambia utafukuzwa katika mji wako kama walifukuzwa waliokuwa kabla yako katika mitume, na wewe utafukuzwa. Mzee Waraka ni mzee, lakini alimwamini mtume kwamba huyu ni mtume. Pamoja na uzee wake akakubali, akawa tayari kutoa mchango wake kwa ajili ya kuhami Uislamu, na uzee wake huo huo akamwambia, namuomba Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu anijalie siku hiyo ukifukuzwa niwepo nami nitoe mchango wako wangu katika kukuhami, kukusaidia. Bahati mzee Waraka hakuishi muda mrefu akafariki. Mchango wa kuhudumia, kusimamia Uislamu, mzee Waraka anakuwa yuko tayari. Lakini kabla ya hapo Khadija alikuwa tayari, alikuwepo ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib, naye akauitikia Uislamu. Taarifa zikamfikia Abu Bakri radhiallahu anhu, naye akaingia katika Uislamu. Tayari kukawa kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakri, Khadija, Ali, mzee Waraka, kila mmoja akaanza kucheza kwa nafasi yake kuhakikisha wanawapata Waislamu, kufikisha ujumbe. Khadija na kina mama wenzie, Abu Bakri na wanaume wenzie, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza juhudi. Kiwasikia wale asharatul mubashirina bil janna, kimuondoa Umar, lakini wale waliobaki wote walipitia kwa Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu, Uthman ibn Affan, Zaid, Said, Talha, Zubair, walipitia kwa Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu, akaanza kufanya dawa. Kwa nini? Kwa sababu dini siyo ya mtume. Mtume ni amepewa tu, lakini mtume kapewa na mimi pia unanihusu na wewe unakuhusu. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kamili kamili. Na wao hawakuingia mguu mmoja ajaribu labda ndani kuna nini. Wakawa tayari kwa lolote, ikibidi kufa afe, ikibidi mali zake ziishe ziishe. Kwa nini? Kwa sababu ya Uislamu. Na juhudi zikawa zinafanyika hivyo. Miaka 5, miaka 6, miaka 3 ya mwanzo ilikuwa hali ngumu kwa Waislamu, hawakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu panaonekana pamekuja jambo jipya la kumwabudu Mungu mmoja, na wao wamezoea na miungu wengi, wanaambiwa wamwabudu Mungu mmoja. Mwanadamu anapozoea jambo fulani, kumuondoa ni ngumu mno, mazoea hana dawa. Anapozoea mwanadamu jambo fulani au mazingira fulani, kumuondoa katika mazingira yale ni ngumu. Wanadamu pamoja na kuzikwa kwenye makaburi, Siku wakifufuliwa watapiga kelele, man ba'athana min marqadina, nani katuondoa tena katika usingizi wetu tulitulia, nani? Wamezoea mazingira yale. Watoto wakizaliwa, kwa sababu walizoea katika maisha ya matumbo ya mama zao, wanaanza kulia. Akitaka kufariki pia bado mwanadamu anapiga ukelele. Tuko hivyo tunapozoea mazingira fulani. Kwa hiyo na pale Makka walizoea kuabudia miungu yao mbalimbali, mawe, miti, makoko ya tende na vinginevyo. Wanaambiwa muabudu Mungu mmoja, ilikuwa shughuli kukubali, na kila aliyekubali hakuishi salama na watu wake. Lakini kwa sababu wameupokea Uislamu, hawakujali nyuma yao yuko nani, wala mbele yao yuko nani, wala kulia kwao yuko nani, wala kushotoni kwao yuko nani. Wanachojali Uislamu uende. Wakawa wako tayari kwa lolote, bila kujali huyo Muislamu ni mkubwa, ni mdogo, ni mwanamke, ni mwanamume, wote wakawa jambo lao ni moja, kuutumikia Uislamu. Na sisi lazima tuwe hivyo. Pale Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzoni akifanya dawa kwa siri mno, lakini hawana kituo cha kufanya dawa, hawana sehemu ya kufanya dawa. Mtume akitembea, akikutana na mtu mmoja faragha, anazungumza naye, akimwelewa sawa, anaingia katika Uislamu au anamkataa. Kijana mmoja au mtoto, simwite kijana, ni mtoto, kayaona mazingira yale ya dawa ya Mtume ni magumu, hana kituo, hana sehemu ya kufanya dawa. Akamwambia, ya Rasulullah, natoa nyumba yangu au sehemu ya nyumba yangu kwa ajili ya kufanyia dawa. Na Mtume akaliafiki, ni mtoto. Na ndani ya Makka kuna wazee maarufu, wazee wajeuri, wazee wa babe, lakini mtoto yule hakufikiria habari ya wazee na ubabe wao na umaarufu wao na ujeuri wao, hakulifikiria hilo kabisa. Yeye lengo lake Uislamu upate nafasi ya kupitia, nami nitoe mchango wangu kama Muislamu. Akatoa nyumba yake. Al-Arqam ibn al-Arqam ni mtoto wa miaka 16, 17, kibanda chake alichoachiwa na wazazi wake, akamwambia Rasulullah, sehemu ya nyumba yangu hii fanyie dawa. Mtume akawa anafanya dawa Makka, kwa sababu ndani ya Masjidil Haram hawaruhusiwi, kule ni kwa wazee Makuraish, yeye hana sehemu. Al-Arqam ibn al-Arqam akatoa nyumba au sehemu ya nyumba kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye dawa. Wakawa wanakutana kwenye nyumba ya Al-Arqam ibn al-Arqam mida ya jioni au kabla ya asubuhi, jua halijachomoza bado kuna giza. Wanaingia kwa kificho mmoja mmoja, wanafundishwa, wanapewa kilichoteremka, wanapewa mafundisho na kuondoka, wanaondoka mmoja mmoja, wasijulikane kwa Makuraishi. Lakini lengo lao wanaliendea kidogo kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Makka akaishi katika mazingira magumu, lakini msaada mkubwa katika wanadamu anaupata kutoka kwa mkewe Khadija na kwa babake mdogo Abu Talib. Hawa ndo wanaompa nguvu. Lakini pamoja na hivyo Makuraishi hawaridhiki, wakamwendea Abu Talib mara tatu amkataze Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye dawa. Mara ya mwisho wakamwendea mzee Abu Talib kwa ukali, kwa vitisho, Hadi mzee Abu Talib akatishika, ikabidi amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana wangu, acha hiyo dawa, utanikosanisha na watu wangu na marafiki zangu na jamaa zangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa hamasa kubwa, sema wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari, wallahi na hapa kama adhabu akaniwekea jua mkono wangu wa kulia, mwezi mkono wangu wa kushoto, kwamba niache hii dawa, sintoacha, nishaingia kwenye Uislamu, sina hiari ya pili, ni moja tu, Uislamu na mimi na Uislamu basi. Alipozungumza vile mzee Abu Talib akatishika, akamwambia fanya dawa yako na mimi nitakuhami. Na baada ya hapo hawakurudi tena kwa mzee Abu Talib, na wala hawakumgusa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwaka wa 10 tokea Mtume apewa utume, akafariki Khadija na akafariki mzee Abu Talib. Hapo sasa ndo wakapata nafasi ya kumfikia Mtume, na ndo wakaanza kufanya mipango ya kumuua. Juhudi mbalimbali zikafanyika hadi Mtume akaamrisha na Mwenyezi Mungu kuhamia Madina. Katika kuhama palikuwa pazito, walikaa wakataka umuue, lakini Mtume akafahamisha na Mwenyezi Mungu habari zote. Wakaandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakri na familia ya Abu Bakri yote kuhakikisha Mtume anaondoka Makka kwa amani aende Madina. Familia ya Abu Bakri kiongozwa na Abu Bakari mwenyewe, Aisha, Asma, Abdallah na mchunga mbuzi wote wakawa pamoja kuhakikisha Mtume anahama Makka aende Madina kwa amani. Katika kuhama hawakwenda moja kwa moja Madina, walienda kujificha kwenye pango upande wa kusini wa Makka. Madina ni kaskazini ya Makka, ili kuwapoteza Makureishi wasije wakamtafuta Mtume upande wa Madina. Mtume kimbinu akaenda upande wa kusini, wakajificha katika pango. Wakiwa ndani ya pango, alokuwa akifanya juhudi za kuhakikisha Mtume na Abubakari na yule kiongozi wao wa kuongoza njia wanakula, wanapata maji, ni Asma bintu Abi Bakri. Ndo alikuwa anapanga mpango wote. Muda huu Abdallah aende na chakula, muda huu mchunga mbuzi apite kufuta zile athari za miguu ya alowapelekea chakula. Asma bintu Abi Bakr radhiallahu anha, ni mchango wake, ni juhudi zake anazifanya kwa lengo la kuhakikisha Mtume anabaki salama, aendelee kufanya dawa mpaka wakafanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina na dawa ikaanza kufanyika Madina. Kabla ya Mtume kuhamia Madina, Makka palikuwa na kijana akiitwa Mus'ab ibn Umair, kijana wa tajiri, alifiwa na babake, mali zote za urithi akaachiwa yeye kama mtoto wa kiume na mamake, lakini yeye hasa ndo msimamizi. Mus'ab aliposikia habari za Mtume anachokizungumza na kukilingania, na yeye akasilimu. Aliposilimu mamake akakasirishwa, akamnyang'anya ule utajiri wote aloachiwa. Lakini yeye akamwambia mama, hilo sio tatizo. Akachagua Uislamu, akaacha mali. Baadhi yetu katika jamii zetu za sasa hivi Inakuwa ngumu mno kuiacha mali, lakini Mus'ab aliacha mali. Kijana Mus'ab ndani ya Makka, kwa utajiri aliokuwa ameachiwa, alikuwa nguo zake anazozivaa ni nguo za gharama kutoka Yemen kwa maisha ya siku zile, nguo za Kiyemeni, nguo za gharama, lakini aliziacha mali zote kwa ajili ya Uislamu, na ndo mwalimu wa kwanza aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Uislamu kwenda nje ya Makka. Mwalimu wa kwanza Mus'ab ibn Umair, ni kijana mdogo tu, kaambiwa aende Madina kwa lengo la kwenda kuifundisha dini ya Uislamu ndani ya mwaka mmoja katika nyumba za Madina. Kama sio nyumba yote wamesilimu, basi angalau mmoja atakuwa Muislamu. Ndani ya mwaka mmoja akawa tayari Mus'ab kuiacha Makka, mji aliozaliwa, akawa tayari kuziacha mali alizoachiwa, akaondoka yeye kama yeye mpaka Madina, hana chochote, lakini Uislamu uimarike, Uislamu utangazike, afikishe dawa ya Mwenyezi Mungu. Akahamia Madina ndani ya mwaka mmoja, akafanya dawa. Baada ya mwaka mmoja akarudi Makka kuleta taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala aende kwao kwa mama yake kumsalimia, mwaka mzima alikuwa nje, akaenda kwa Mtume kwanza. Mama yake akapata taarifa kwamba Mus'ab amekuja, lakini ameenda kwa Muhammad. Mama akakasirishwa, mwanangu, mwaka mzima upo hapa, umerudi, badala uje unione mimi kwanza, umeenda kwa Muhammad wako huko. Taarifa zikamfikia Mus'ab, akamwambia mama, Muhammad kwanza, alafu ndo wewe. Ndo Mtume akasema haiwezi kawa imani ya mmoja wenu kamili mpaka yao mapenzi yangu kunipenda mimi kwanza zaidi ya wazazi wako, zaidi ya mtoto wako na zaidi ya nafsi yako mwenyewe. Mtume kwanza, alafu ndo wengine. Sisi miezi kama hii tuko tayari kuacha ibada ya swala, kuchelewa, kuiakhirisha. Kwanza nihakikishe mwanangu nimemfikisha pale anapohitaji, nikanunue moja mbili tatu, nikafanya biashara moja mbili tatu, tukaichelewesha swala. Kwa hiyo Uislamu unanihitaji mimi na wewe. Sisi ndo wazazi wa Uislamu, sisi ndo kina baba wa Uislamu, sisi ndo kina mama wa Uislamu. Tuwe tayari kutoa nafsi zetu, mali zetu, elimu zetu, nguvu zetu kwa ajili ya Uislamu. Mtume akahamia Madina, akakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akaambiwa na Mwenyezi Mungu, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu, wameruhusiwa wale ambao wanaopigwa sasa na wao wajibu mashambulizi kwa sababu wamedhulumiwa, na wao sasa wajibu. Ikawa ndo mwanzo wa kuanza mapigano ya jihadi kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yakatokea mapigano madogo madogo, lakini mwaka wa pili vikaja vita maarufu, vita vya Badri. Vita vya Badri. Ukitoka Madina hadi Badri ni kilomita 300, labda ni hapa na Tanga mjini au zaidi mara mbili, yani karibu Dar es Salaam, kilomita 300. Lakini walitembea kwa mguu na njia sio rasmi kama za sasa hivi za lami, njia nzuri. Ni njia za kupita kwenye miamba, jua kali, ni mwezi wa Ramadhani, hakuna maji, lakini kwa sababu ya dini wakawa tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kwamba Waislamu watoke kwa lengo la kuzuia msafara wa Abu Sufiani ambao ulikuwa ukitoka Sham, Syria.
Wakakusanyika masahaba, wako watu wazima na vijana na watoto, wanatamani na wao waende katika jihadi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni kamanda, alikuwa ni mlezi, alikuwa ni msimamizi mzuri. Akawakusanya, akawapanga safu ili akague nani aende, nani asiende. Lakini wote walokuwepo pale wametoka, wako tayari kwa ajili ya kuhami Uislamu. Wote walokuja pale kwa ajili ya kuhami Uislamu, bila kujali utoto wao, bila kujali uzee wao, bila kujali kwamba ana farasi au hana, ana upanga au hana, muhimu naye aende akashiriki kwa namna moja ama nyingine kwa lengo la kuhami Uislamu. Wakatoka vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwatoa kuanza safari ya kwenda Badri alifanya ukaguzi, akamfikia kijana maarufu anaitwa Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu, akamwambia, wewe hujakidhi vigezo vya kwenda Badri, akamrudisha. Lakini mtoto huyu yeye alikuwa na hamu na yeye aende, na sio kwamba walisoma miaka 10, miaka 20, walisoma ndani ya mwaka mmoja tu, wakifundishwa na Mus'ab ibn Umair, wakauelewa Uislamu na wakajua Mwenyezi Mungu anatutaka nini sisi. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kamili kamili. Kwa hiyo bila kujali utoto wao, wanachojali Uislamu uimarike. Nani atauimarisha? Ni yeye, bila kujali ni mtoto au ni kijana au ni mtu mzima. Zaidi akarudishwa, akarudi nyumbani anasikitika, anakutana na mama bora anayejielewa, akamwambia, mwanangu, wala usihuzunike, Mwenyezi Mungu hajakuchagua kwenda Badri, lakini haina maana Mwenyezi Mungu amekutupa kwamba hutautumikia Uislamu. Ipo namna nyingine Mwenyezi Mungu atakuchagulia sehemu nzuri ya kuutumikia Uislamu. Zaid ibn Thabit akiwa na miaka 16 au 17, baba yake anamchukua Zaid hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, Rasulullah, huyu mwanangu anajua kuandika, kwa hiyo utaangalie mwenyewe atakusaidia kwenye nini. Mtume akamchagua Zaid kuwa mwandishi wa wahi wa Qur'an, akampa cheo kikubwa. Vita vya Badri hakuhudhuria, lakini akapewa nafasi nyingine kwa mwandishi wa wahi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kazi nyingine, akaenda kujifundisha lugha ya Kiyahudi, kuiandika na kuizungumza. Ndani ya siku 19 akaijua lugha ya Kiyahudi, kuiandika na kuizungumza. Akarudi kwa Mtume kashamaliza, akawa tena ni mwandishi wa Mtume kuandika barua kwenda nje, na zikitoka huko nje zikija kwa Mtume yeye ndo anamsomea. Zama za Abubakri akapewa jukumu la kuikusanya Qur'ani yote kuiweka sehemu moja. Zama za Uthmani akawa ndo mwandishi mkuu pia kuiandika Qur'ani katika msahafu huu ambao tunautumia. Kwa nini? Anatoa juhudi zake, anatoa mchango wake kwa ajili ya dini. Na mimi na wewe lazima tutoe mchango wetu kwa ajili ya dini, bila kujali udogo wetu, ukubwa wetu, ninacho au sina, hivyo hivyo ulivyo. Katika vita hivyo vya Badri, wakati Mtume anawakagua, akafika kwa kijana mmoja akamrudisha, achilia mbali Zaidi, akamrudisha. Akafika, kabla hajafika kwa kijana wa pili, Yule kijana wa pili akaona mwenzangu amerudishwa na mimi nitarudishwa, akatumia hila huyo kijana wa pili. Wakati Mtume anakaribia kufika pale alipo ili amuone, akasimama na vidole aonekane ni mrefu. Mtume akamruhusu kwamba huyu amekidhi vigezo. Hebu fikiria, mpaka mtu anafikiria asimame na vidole aonekane ni mkubwa, aenda kwenye jihadi, atoe mchango wake. Na vitani asilimia kubwa ni kuuawa, asilimia ndogo kurudi umejeruhiwa au kurudi umeshinda. Lakini hawalifikiri hilo, wanachofikiria ni Uislamu. Nani katuamrisha Uislamu? Mwenyezi Mungu. Wako tayari kwa ajili ya Uislamu kwa namna yoyote. Kijana yule wa pili akasimama na vidole, Mtume akamwona huyu anafaa. Amemaliza, yule kijana mmoja aliorudishwa akamwambia Rasulullah, umenirudisha alafu umemkubali fulani, mbona mimi ninamweza fulani, huyo ulomkubali mimi namshinda. Mtume au yule kijana mwenyewe akamwambia kwamba ruhusu tuangushane mieleka mimi na huyo ulomruhusu, uone kama sina nguvu. Mtume akawaruhusu. Yule alorudishwa akamwangusha yule alokubaliwa. Mtume akawachukua wote, wakaenda katika uwanja wa Badr, akaanza mapigano. Mmoja wale vijana akamfuata Abdurrahman ibn Auf, akamwambia, ndugu yangu katika Uislamu, nionyeshe Abu Jahli. Huyo mtoto anamwambia nionyeshe Abu Jahli. Abdurrahman ibn Auf akapigwa na mshangao, akimwangalia huyu mtoto, wala hayupo kwenye kipando, ananiuliza habari za Abu Jahli. Akamwambia, unaniulizia Abu Jahli wa nini? Mtoto yule akamjibu, nataka nimuue. Kwa nini? Kwa sababu ni adui wa Mtume na adui wa Uislamu. Hajamjibu yule kijana wa pili akaja pia kwa Abdurrahman ibn Auf kwa maswali yale yale yanafanana. Hajamaliza kumjibu, akaonekana Abu Jahli, akawaonyesha, wakatoka. Baada ya muda wakarudi kwa Mtume, wanabishana, mimi ndo nimemua, mimi nimemua, mimi nimemua. Mtume akawauliza, ziko wapi zile panga zenu? Wakamuonyesha. Mtume akamwambia, nyie wote wawili mmemuua Abu Jahli, Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh na Muadh ibn Afra, watoto wadogo miaka 14, miaka 15. Usikia Abu Jahli ameuawa, hakuuawa na mtu maarufu, ni watoto wadogo tu ndio walomuua Abu Jahli. Kwa nini? Adui wa Mwenyezi Mungu, adui wa Uislamu, kwamba huyu ni pingamizi kwenye dini, kwa hiyo atoke kwenye njia, Uislamu uende. Na wakafanikiwa hivyo. Vita hivyo hivyo vya Badri, wakati Mtume anafanya ukaguzi, kijana mmoja anaitwa Umair ibn Abi Waqqas, yeye alivyoona Waislamu wamekusanywa pale, yeye akajijua kabisa kwamba mimi ni mdogo, nikiingia kwenye kundi lile nitarudishwa. Akajificha nje na pale, akakutwa na kakake Saad ibn Abi Waqqas, akamwambia mdogo wangu vipi? Akamwambia nikiingia huko Mtume atanirudisha, kwa nimejificha huku, lengo langu niende katika vita vya Badri. Na akajificha kule. Mtume akawaambia waondoke, waanze safari ya kwenda Badri. Akajiingiza kwenye kundi la Waislamu, akahudhuria vita vya Badri, mtoto mdogo. Watu wa tarehe wanasema yeye na upanga, upanga ni mrefu kuliko yeye, vile akitembea unaburuza. Ndo Saadi akamsaidia kuufunga, akamning'inizia begani ili atembee kwa amani. Na udogo wake hivyo hivyo akahudhuria vita vya Badri, akapigana na akashiriki, akauawa na bwana mmoja anaitwa Amr ibn Abdi Wud. Kwa nini wanafanya hivi? Na sio wanaume tu. Umemwona Khadija, umemwona Asma, lakini kuna mwanamke anaitwa Nasiba bintu Ka'b. Ni mwanamke alipotokea Musailamatul Kadhab, pakatokea mapigano Waislamu na jeshi la Musailama, akauawa moja ya watoto wa huyu mama Nasiba bintu Ka'b, akiitwa Abdal, akiitwa Habib, akauawa. Yule mama aliapa, wallahi nitalipiza kwa kumuua Musailama kwa lengo la kudumisha Uislamu, lakini kwa sababu ya kulipiza kisa cha mwanangu, kwa sababu ni kafiri kamuua mwanangu, nami nitamuua kuondoa ukafiri. Mama yule alishiriki kwenye jeshi la Waislamu likiongozwa na Amirul Mu'minin Abu Bakr radhiallahu anhu. Alishiriki akiwa kwenye farasi wake na hijabu zake. Masahaba wanasema twamuona huyu ni mwanamke, lakini hatumjui ni nani. Akashiriki, hakufanikiwa kumuua Musailama, lakini mtoto wake Abdallah ndiye aliyemuua Musailama. Akamwambia mama yake, nimemuua Musailama. Mama akafurahi, sema umemuua wewe, ndo nimemuua mimi. Kwa nini? Kwa sababu ya Uislamu. Lakini ukija kwa Khadija na Abu Bakri, Khadija radhiallahu anha na Abu Bakri, Mtume alizungumza maneno maarufu akasema, hakuna au haijaninufaisha mimi mali ya yeyote kama ilivyonisaidia kwenye Uislamu mali ya Abu Bakri ni Siddiq radhiallahu anhu. Siku moja walitofautiana kidogo Abu Bakri na Umar. Abu Bakri mwisho yote akakubali kukiri makosa, akamwomba msamaha Abu Bakri amsamehe Umar. Umar akakataa kumsamehe. Baada ya kukataa kumsamehe wakaachana, lakini Abu Bakari hakurudi nyumbani kwa sababu hakupendezwa. Mimi kama Muislamu natofautiana na Muislamu mwenzangu, namuomba msamaha, ananigomea kunisamehe. Akatoka hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na shuka yake ameikunja, anakaribia alipokuwa Mtume. Mtume akamuona akasema, huyu bwana ana jambo huyu, kwa hali anokuja nayo kuna jambo. Anafika mpaka kwa Mtume. Baada ya salamu anaambia Rasulullah, yani mimi nimetofautiana na Umar, namuomba msamaha, kanikatalia kabisa. Kwa nini? Yani Umar Abubakari anaona uchungu, kwa nini Muislamu mwenzangu hanisamehi? Baada ya muda Umar naye katoka nyumbani sasa, kashaingiwa na uoga fulani au majuto, akaenda hadi kwa Abubakar, anaambiwa Abubakari hayupo. Akaona kwa maana hiyo atakuwa yuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomuona anasema, akamwambia Umar, lakini pia masahaba wengine kwamba mimi nilipoletewa utume mlinikadhibisha, lakini Umar, Abubakari wala hakufikiria wala kujizungusha, ile kuambiwa tu mimi ni mtume, mara moja alinikubali. Katika kila jambo Abubakari hakuona kujizungusha, tabia kuona uzito. Jambo lolote la Uislamu Abubakari alikuwa ni mwepesi mno. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akagomba, akawakemea, yani kipindi ambacho nyinyi mmenikadhibisha, Abubakari alinikubali. Siko tayari kumwona yoyote anamuudhi Abubakari. Mtume akatangaza hivyo. Umar anasema toka siku hiyo Sikufikiria kwenye akili yangu ni muudhi kwa lolote Abubakar. Kwa nini? Kwa sababu ana mchango mkubwa kwenye dini. Sasa turudi katika maisha yetu sisi. Kama wale walifanya vile, sisi tunafanya yapi kwa ajili ya dini? Tunataka tumtegemea nani atuhudumie kwenye Uislamu kama sio sisi? Lazima tuwe tayari sisi wenyewe tuanze jambo lolote, wala tusione kwamba ni wachache au tusijione labda hatuna uwezo. Yaani sisi kitulinganisha na masahaba, hakuna maskini sisi hata mmoja, sote ni matajiri kulinganisha na masahaba. Lakini pamoja na hali zao duni walizokuwa nazo, walikuwa tayari katika kila jambo la dini, wala hawakujizungusha wala hawakuwa wazito. Mfano mmoja tu, jinsi walivyokuwa wepesi. Siku moja Mtume akiwa na masahaba, akaja mgeni akamwambia Rasulullah, mimi ni mgeni wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubali kama mgeni wake, akaenda kwenye moja ya nyumba zake, akauliza pana chochote, akaambiwa hakuna. Nyumba ya pili, ya tatu, mpaka nyumba zote za Mtume hakuna chochote. Akarudi kwa masahaba akawauliza, nani atampokea mgeni wangu? Sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, ana mimi nipo tayari kumpokea mgeni wako. Masahaba walipomsikia yule bwana akasema nipo tayari, wote walimwangalia, sababu anamjua maisha yake ni magumu, hana chochote, lakini kakubali kumchukua mgeni. Akaenda naye hadi nyumbani. Anafika nyumbani, anamuuliza mkeo, pana chochote? Anambia hamna chochote, kuna chakula kidogo tu kwa ajili ya watoto. Wakakaa mama na mume wake. Mume akamwambia mkewe, wabembeleze watoto walale, wabembeleze walale na njaa zao hivyo hivyo, wabembeleze hadi walale. Alafu chakula hicho kitenge, mimi na mgeni tule hicho kidogo. Wakakaa wamenawa, wanataka waanze kula. Mama naye kafanya mpango, akazima taa iliyokuwepo, kukawa giza. Mgeni akala chakula chote peke yake, wala mwenyeji hakula. Mgeni anamgonga mkono, mwenyeji anamgonga mkono mgeni ili aone wanakula wote, lakini mgeni kala peke yake chote. Siku ya pili, wakati wa alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule bwana, Mwenyezi Mungu amependezwa, amestaajabishwa na mlichokifanya, yaani amefurahishwa na mlichokifanya. Akamwombea dua. Ule utayari wa masahaba ridwanullahi alayhim. Na sisi fikie mahali tuwe tayari katika jambo la Mwenyezi Mungu, katika jambo la dini, tuwe tayari. Tuwe tayari kukaa mbali na familia zetu kwa muda fulani, tuwe tayari mali zetu kwa ajili ya dini, tuwe tayari elimu zetu kwa ajili ya dini, tuwe tayari nguvu zetu kwa ajili ya dini, kwa haraka mno, bila kujizungusha. Utayari utatuangamiza. Kuwa tayari, tunakuwa wazito katika mambo ya dini. Tuwe tayari tunapoitwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulingana na muda ya kuzungumza yako mengi, ila tu niseme kwamba haya ambayo tumeyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuweze kuyafanyia kazi, Na sisi Mwenyezi Mungu atudumishe katika imani imara, tujalie tuwe wepesi kuyaitika au kuitika miito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie mioyo yetu kuwa laini. Tunapoambiwa mambo ya Mwenyezi Mungu tuwe haraka kuyakabili na kuyapokea, atuondolee uzito katika mioyo yetu. Niishie hapo, nimalizie tu kwa kusema kwamba tulikuja au tumekuja hapa, hii ni misafara kwa ajili ya